Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu wapendwa Waislam, karibuni katika mwendelezo wa durusi zetu za historia za maisha, historia zinazohusiana na maisha ya wema waliotangulia. Na leo insha Allahu taala tukiwa katika mwendelezo wa kueleza wema mbalimbali waliotangulia, maisha yao na harakati zao walizokuwa wanazifanya na mchango wao katika jamii ya Kiislamu. Leo tutagusia historia katika historia zilizoacha gumzo kubwa katika ulimwengu wa Kiislamu, historia ambazo kunukuliwa kwake na kuhifadhiwa kumeleta mafunzo makubwa katika jamii ya Kiislamu. Na historia hii ya maisha ya mtu ambaye tutaenda kumgusia na kumweleza leo, ndugu zangu Waislamu, naomba tutege masikio yetu kwa umakini sana, na hasa Waislamu wanawake. Kwa nini nikasema hasa Waislamu wanawake? Kwa sababu leo tutaenda kugusia maisha na historia ya mwanamke katika wanawake wa Kiislamu ambaye amefanya mambo makubwa na ameonekana na kuhesabiwa kuwa ni katika wanawake wenye imani mno na wenye mchango mkubwa katika Uislamu, na wanawake ambao wamejikubalisha kwelikweli na kuipenda dini ya Uislamu na kuwa tayari kuitetea. Wanawake wawe makini kusikiliza kisa cha mwanamke huyu ambaye leo tutaenda kumweleza biidhnillahi tabaraka wa taala, halafu walinganishe baina yao na mwanamke huyu au wanawake mfano wa huyu ambao walikuwepo nyakati za nyuma kabla yetu sisi, ambao waliukubali Uislamu na wakawa wana juhudi kubwa katika kujitolea kwenye Uislamu. Leo wanawake wetu wengi wamekuwa wakidai haki sawa, wakidai nafasi mbalimbali, wakidai kutetewa katika mambo mbalimbali, lakini huwasikii wakilalamika na kudai kuhusu kuzorota kwao kielimu, hasa elimu ya dini. Wao hayo hutowasikia wakilalamika kwamba hakuna wanawake wenye elimu kubwa ya kitabu cha Allah na Sunna, kwa hivyo jamani, wanawake tuhimizane, twende tukasome. Hilo hawalalamiki, lakini wao wanalalamikia nafasi, wanalalamikia kuhodhi madaraka, kushirikishwa katika mambo mbalimbali, lakini yenye maslahi. Lakini hawalalamiki wala hawana habari na wala hawasemi wapewe 50 kwa 50 kuhusiana na mambo ya kidini, kwamba wao wawezeshwe zaidi, watengenezewe vyuo vitakavyowapa elimu ya kidini waweze kuendesha Uislamu. Kwa hiyo historia hii itaenda kutufunza mengi, hasa ndugu zangu Waislamu wa kike, ili na wao waweze kufuata nyenendo za wanawake walivyokuwa, wanawake ambao walijikubalisha kuwa Waislamu wa kweli na kweli. Tuanze kuyaeleza maisha ya mwanamke tuliyekusudia kumweleza leo radhiallahu anha. Na mwanamke huyu turudi nyuma kabisa ili tumkute. Basi turudi wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume mwenyewe yupo hai katika mji wa Madina, ambapo kwa wakati huo ilikuwa ikijulikana Yathrib. Basi alikuwepo mmoja katika wanawake ambaye anajulikana kwa jina la Ghumaiswa bintu Milhan. Ghumaiswa bintu Milhan maarufu anajulikana kama Ummu Sulaim. Yeye pale Madina alikuwa anaishi pamoja na mumewe, na mumewe alikuwa akiitwa Malik ibn Nadhr. Sasa Malik ibn Nadhri na Ghumaisa bintu Milhan walikuwa ni wanandoa wawili, wanaishi na wakabahatika kuzaa, na mmoja katika mtoto wao ni Anas ibn Malik radhiallahu anhu, ambaye na yeye ni katika maswahaba wakubwa maarufu wanajulikana. Sasa wakati wanaishi hapa Madina, Ghumaisa bintu Milhan radhiallahu anha pamoja na mumewe Malik ibn Nadhr Walikuwa wakiishi maisha ambayo kila mtu aliyekuwa anaishi pale Madina alikuwa anatamani na yeye awe kama walivyo hawa wanandoa wawili. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanaishi kwenye mapenzi makubwa, kuvumiliana, kuheshimiana, kusaidiana. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa anaona wivu, Ghumaisa yani Ummu Sulaim anaishi vizuri na mumewe pale, bwana kapata mke. Kwa hiyo watu wakawa wanatamani na wao wawe kama Ummu Sulaim pamoja na mumewe Malik ibn Nadhr. Lakini sasa mapenzi yakaja yakapungua na mapenzi yakaja yakavurugika. Wakati gani? Wakati ambapo Ummu Sulaim aliupokea Uislamu. Alipopokea Uislamu, yani kwa maana akasilimu, ulipomfika tu ujumbe wa Uislamu na ujumbe wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi Ummu Sulaim yeye akasilimu. Lakini mumewe sasa Malik ibn Nadhri, suala la kusilimu kwake yeye likawa gumu, akasema mimi sisilimu. Kwa hiyo mke akawa ameshaupokea Uislamu, ambaye ndo huyu Ghumaisa bintu Milhan, lakini mume Malik ibn Nadhr akakataa kusilimu. Sasa ndani ya nyumba kukawa kuna kupeana hoja, na mashaallah Ghumaisa bintu Milhan alikuwa na hoja nzito. Na kwa nini asiwe na hoja nzito wakati yeye yupo katika haki? Basi alikuwa akimwambia mumewe, anamwambia mumewe Malik ibn Nadhr, anamwambia mume wangu, ataabudu jid'a shajaratin nabata fil ardi allati tatauha biqadamaik wa tarmi fiha fadhalatik. Naambia mume wangu unaabudu gogo la mti, kwa sababu Malik ibn Nadhri alikuwa na sanamu lake la mbao kalitengeneza kalichonga vizuri. Sasa namwambia mume wangu unaabudu gogo la miti, gogo la mti, mti ambao umeota kwenye ardhi ambayo wewe unaikanyaga, na ardhi hiyo hiyo wewe unatupa vile vitu ambavyo huvihitaji, unavitupa kama ni taka. Leo ardhi hii ambayo unaikanyaga wewe na unatupa mabaki ya vitu usivyovihitaji imeotesha mti, mti ule umechukua umechonga sanamu unamwabudia eti ndo Mungu. Ghumaisa anamwambia mumewe Malik ibn Nadhr, anamwambia atad'u min duni llah khashabatan najaraha laka habashiyu min sunai almadina. Anamwambia una abudu na kuomba gogo ambalo amekuchongea mhebeshi hapa katika mafundi wa hapa Madina, ndo unafanya Mungu wewe unaabudia. Sasa Malik ibn Nadhri alipoona zile hoja za mkewe zinamshinda, akaamua kuondoka. Akaondoka akaelekea Sham. Akaona sasa hapa hakuna tena maisha mazuri, kwa sababu mke wangu anang'ang'ania niingie kwenye Uislamu na mimi Uislamu siutaki. Kwa hiyo anasema maulama, Malik ibn Nadhr alihamia Sham na muda si mrefu akamkuta mauti huko, akafa hali ya kuwa ni mshirikina, wal iyadhu billah. Sasa baada sasa ya kufa Malik ibn Nadhr, ina maana bibi Ghumaisa bintu Milhan radhiallahu anha atakuwa amebakia hana mume, mjane. Sasa pale Madina Ghumaisa anajulikanwa ni mwanamke mwenye heshima. Ghumaisa ni mwanamke mwenye mapenzi ya kweli. Ghumaisa ni mwanamke ambaye hana shida na watu. Kwa hiyo watu wengi waliposikia sasa Ghumaisa hana mume, mumewe ameshafariki, kila mmoja akataka aende akaichukue ile nafasi ya mumewe, yani Malik ibn Nadhr, sasa awe yeye ndo mume wa Ghumaisa bint Milhan. Lakini watu wakawa wanaogopa pale Madina kwa sababu ya kigezo cha dini. Nasema Ghumaisa sasa hivi ameshakuwa Muislamu. Wengine wanaogopa kwa kigezo cha kidini, wengine wanaona Ghumaisa hatonikubali, kila mmoja anaoga. Lakini watu wanatamani kwenda kumposa ili wamuoe. Sasa kuna mmoja katika watu wa Madina pale anaitwa Zaidu ibn Sahl, maarufu kama Abu Talha, naye ni katika maswahaba wakubwa radhiallahu anhu. Tutakuja kumuelezea historia yake na yeye katika vipindi vijavyo insha Allah. Yeye Abu Talha hakuogopa, moja kwa moja akaenda kwa Ghumaisa bint Milhan baada ya kusikia mumewe ameshafariki. Na Hivi ndo inavyotakiwa, mwanamume asiogope kwenda kuposa mahala, sababu akikataliwa yeye sio wa mwanzo kukataliwa, lakini vile vile hajui kama atakataliwa. Kwa hiyo ni vyema aende, asiogope, asiseme si hadhi yangu. Kwanza aende, ingawa ni vyema kutazama mahala, lakini ukisharidhika ukaona huyu ninayekwenda kumposa na dini ana tabia nzuri, basi nenda. Masala ya kukataliwa hayo wewe usiyatafakari. Sasa Abu Talha na yeye hakukata tamaa, akaenda akamfuata mwenyewe Ghumaisa bint Milhan, yani Ummu Sulaim. Alipofika akamwambia, ya Umma Sulaim, qad ji'tuki khatiba. Anamwambia Ummu Sulaim, inni qad ji'tuki khatiban, mimi nimekujia hali ya kutaka kukuposa, nimekuja kukuposa. Fa arju alla uradda khaiba, natarajia kwamba sitorudishwa mikono mitupu, hutoni katalia ombi langu, utanikubalia. Abu Talha anamwambia Ghumaisa bint Milhan. Basi jibu alilolijibu Ghumaisa bint Milhan radhiallahu anha, akamwambia, wallahi ma mithluka yuraddu ya Aba Talha, nakwambia na kuapia kwa Allah, wewe si mtu wa kurejeshwa, mfano wa mtu kama wewe si wa kurejeshwa, mimi nimekubali. Lakini akamwambia, walakin anta rajulun kafir wa ana mraatu muslima wala yahillu li an atazawwajak. Anamwambia tatizo ni kwamba wewe ni kafir na mimi ni Muislamu, mimi ni mwanamke wa Kiislamu, hasa haiwezekani unioe wewe Abu Talha. Sasa akamwambia, in tuslim fadhaka mahruka wala uridu minka sadaqan ghaira alislam. Anampa sharti sasa, anamwambia Abu Talha, anakwambia ukisilimu basi hayo ndo mahari yangu, na mimi sitotaka mahari mengine zaidi ya Uislamu. Da, Abu Talha akakaa, alipoambiwa vile akamwambia basi nipe muda nikatafakari. Kwa hiyo hii ni ofa amepewa Abu Talha, anaambiwa nimeshakubali uwe mume wangu unioe, lakini kwa sharti usilimu. Ukisilimu, huko kusilimu ndo mahari yako. Angalia imani ya huyu mwanamke Ummu Sulaim radhiallahu anha, mahari yake yalivyokuwa mepesi. Na hii ndo sifa ya mwanamke mwema, kwa sababu yeye anachokitafuta kwenye ndoa ni utulivu, kutengeneza familia iliyokuwa njema na itakayokuja kumpa msaada duniani na atakapoondoka ikampa msaada kwa dua. Kwa hiyo tarajio lake ni kuishi maisha ya kuridhiwa na Allah, bas apate mume ambaye ataishi naye katika maisha yaliyokuwa bora na yanayoridhiwa na Allah. Haangalii mambo ya anasa na mali, tofauti kabisa na wengi katika wanawake wa kileo. Mwanamke wa kileo akienda tu mtu kumposa, anamwangalia anacho hana. Akiwa anacho basi awe anavyokuwa huyo mwanamme, hata kama hajampendeza atakubali aolewe, alafu ataenda kule nyumbani atamwektia mapenzi kwamba anampenda sana, lakini kumbe anapenda pesa yake. Sasa wanawake waliokuwa na iman walikuwa wanataka mwanamme mwenye iman vivyo hivyo, ili wapate kwenda sambamba na wapate salama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Abu Talha amepewa ofa na Ummu Sulaim radhiallahu anha, anaambia kaslim. Basi Abu Talha akasema niachie basi nafasi nikatafakari, nitakuja kukujibu inshallah. Haya basi, kesho yake Abu Talha alikuja akaslimu, akaukubali Uislamu, na akaukubali Uislamu kwa moyo wake. Hakuslimu kwa sababu ya kutaka yule mke, alikubali Uislamu maanake alimwambia nipe muda nikatafakari, huenda muda ule aliufuatilia Uislamu. Kwa hiyo akakubali kuslimu, akaslimu. Sasa akawa Ummu Sulaim radhiallahu anha tayari ni mke wa Abu Talha radhiallahu anhu, wanaishi pamoja kwa mapenzi na katika utaratibu uliokuwa mzuri wa Kiislamu. Sasa katika maisha ya wawili hawa Abu Talha na Ummu Sulaim kuna Kitu cha kujifunza. Jambo la kwanza, ukiachilia mbali kule kupendana kwao na kuishi kwao katika misingi na taratibu ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amezipanga, lakini hawa walibahatika wakapata mtoto. Ummu Sulaim akapata mtoto kwa mume huyo Abu Talha. Basi moja katika siku Abu Talha anataka kutoka aende katika pirika zake, mtoto akawa anaumwa, lakini hata hivyo akatoka. Ni kawaida kwa mtoto kuumwa, ni kawaida. Sasa alipotoka ameenda safarini huko huku, yule mtoto akafariki. Alichokifanya Ummu Sulaim, akamwambia watu wake wa karibu, msimwambie Abu Talha, naachieni mie mwenyewe mume wangu nitamwambia akija. Kwa hiyo kikafanywa kila kitu, yule mtoto akaandaliwa kila kitu, akazikwa, huku mume hana habari, yuko katika mahangaiko yake ya kila siku. Wakati aliporudi mumewe usiku, akamuulizia mtoto, mtoto yuko wapi? Ummu Sulaim ambaye ni Ghumaisa bint Milhan jina lake, radhiallahu anha, akamwambia muache, ameshapumzika sasa hivi mahali ambapo wewe unapajua, basi kwa hiyo muache. Basi akamwacha, wakalala usiku ule, na akampa haki zake anazostahiki kupewa mume, huku mume hajui kama mtoto wake ameshakufa. Basi asubuhi ilipofika, mke akamuuliza mumewe, mume wangu, unaonaje kama sisi tutaazimwa kitu, waje watu watuazime kitu, alafu ukafika muda wale watu wakahitaji kile kitu chao tuwarejeshe, kutakuwa kuna ubaya sisi kuwarejeshea? Abu Talha akasema hakuna ubaya wote, si chao tuwarejeshee lazima. Basi akasema na Allah Subhanahu wa Ta'ala alichotuazima ameshakichukua, yani akakusudia kwamba tayari mtoto wetu ameshapumzika mahala salama, Allah ameshachukua kiumbe chake. Sasa Abu Talha jambo hili likamshangaza kidogo na likamshtua, ilibidi atoke aende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akalisimulie hili jambo kwamba mimi mtoto wangu amekufa, mke wangu hajanipa habari usiku wote, kumbe ameshamzika mwanangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaomba dua, akaombea dua Allah awabariki kizazi kilichokuwa bora. Na naam, Allah subhanahu wa ta'ala ndivyo alivyowafanyia Abu Talha pamoja na mkewe Ummu Sulaim radhiallahu anha. Hawa walikuja kubarikiwa mtoto. Ummu Sulaim alikuja kuchukua ujauzito na akajifungua mtoto. Mtoto yule akachukuliwa, akamchukua Anas ibn Malik ambaye ndo atakuwa mdogo wake huyu, moja kwa moja pamoja na baba yake wakaenda naye kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati alipozaliwa Mtume akamfanyia tahnik, akamrambisha tende kidogo ili apate utamu, ambayo ni sunna hiyo kufanya tahnik. Alafu akampa jina akamwita Abdullah. Basi wanasema maulama wa historia, kwa huyu mtoto Abdullah ambaye ni mtoto wa Abu Talha, kulitoka wanachuoni 10 waliokuwa madhubuti. Kwa maana kizazi hichi kilibarikiwa kwa sababu ya ile dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa tunajifunza jambo lenyewe ni kwamba kwanza wanawake na wasiokuwa wanawake wajue kwamba misiba ni katika majaribu, katika mitihani ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anampima mja wake. Kwa hiyo kuondokewa na mtu wako, kipenzi chako, awe baba, awe mama, awe mume, awe mke, yoyote atakayekuondokea, basi usihuzunike sana mpaka ukakufuru. Jua haya ni masaib ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amepanga ya kufikie, na anakupima imani yako na anataka akupe kheri kupitia huo msiba aliyokupa. Kwa hiyo usiingie unyonge sana kwa msiba. Ukipata msiba wowote, iwe wa kuondokewa na unayempenda au wa kupoteza mali yako au heshima yako, usinyongeke sana. Muombe Allah akusaidie. Allah yeye ndiye aliyekupa huo mtihani, anataka akupe zawadi ikiwa utafanikiwa kupasi huo mtihani. Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa kwa Ummu Sulaim. Hakushtuka sana akafadhaika. Alisema Allah subhanahu wa ta'ala ameniazima kitu chake, ameshakichukua. Na ndivyo ilivyo, kila ambacho unaona kimekupotea Kilipokuwepo kwako, aliyekumilikisha hicho ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa yeye ana haki pia kukichukua. Kwa hiyo haina haja ya kulalamika ukasikitika ukaona labda Mola wako amekuacha mkono. La, zidi kunyenyekea kwa Mola wako akulipe badala ya alichokichukua, na atakupa kheri, thawabu na chengine ambayo badala ya kile ulichokikosa. Sasa haya ndio alikuwa maisha ya Ummu Sulaim na Abu Talha. Maisha yao yalijaa furaha, na kwa vile wote walikuwa ni watu wenye imani kweli kweli, walikuwa ni masahaba wa Mtume waliyemkubali Mtume na kumpenda kupindukia sallallahu alayhi wasallam. Huyu Ummu Sulaim tunayemzungumza ni mwanamke ambaye alimpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa mapenzi ya hali ya juu, na yeyote atakayempenda Mtume, maneno ya bishara ni kwamba atakuwa na Mtume Muhammad katika pepo, na hivyo ndivyo mwenyewe anavyosema sallallahu alayhi wasallam kwamba yoyote atakayempenda mapenzi ya dhati, lakini atakuwa naye, na kila mpenzi atafufuliwa na yule anayempenda. Lakini yawe mapenzi ya kweli tu, na mapenzi ya kweli ya kumpenda Mtume maana yake kufuata yale maamrisho yake, kumpenda mwenyewe yeye mwenyewe kibinadamu kumpenda, lakini kufuata yale maamrisho na kila alichokisema, na hayo ndo mapenzi hasa, kwa sababu unayempenda unamtii. Kwa nini utasema wewe kwamba unampenda Mtume halafu usimtii? Haiwezekani, yatakuwa hayo sio mapenzi. Yoyote mwenye kumpenda anayempenda, basi humtii kwa kile anachokitaka yule mpenzi wake. Sasa wewe useme unampenda Mtume halafu huyatekelezi yale aliyokufundisha Mtume, sasa mapenzi gani hayo? Useme tunampenda, haiwezekani. Mapenzi yanaonyeshwa kwa vitendo kwamba kweli huyu unampenda. Sasa huyu Ummu Sulaim mapenzi yake yalivyokuwa yamezidi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amelala. Basi amelala siku ya joto kali, amelala jasho linamtoka sallallahu alaihi wasallam. Basi Ummu Sulaim akachukua kikopo akawa analikinga lile jasho la Mtume, analichukua lile jasho la Mtume analitia katika kile kikopo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akashtuka, akamwambia, ma hadha alladhi tasna, ma hadha alladhi tasnai? Anamuuliza, ya Umma Sulaim, ma hadha, kitu gani hichi alladhi tasnaina ya Umma Sulaim, ambacho unakifanya wewe Ummu Sulaim? Ummu Sulaim akamjibu Mtume akamwambia, hadha araquk ajma'ahu wa aj'alahu fi tibina fayaghdu atyabu tib. Anamwambia haya ni jasho lako ili nalikusanya hapa nalitia kwenye kikopo, halafu naenda kulitia katika mafuta yetu tunayojipaka. Basi yale mafuta yetu yanakuwa ni mafuta yanayopendeza mazuri zaidi kuliko mafuta mengineyo, kwa sababu ya hili jasho lako. Angalia mapenzi ya Ummu Sulaim kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anachukua mpaka jasho anaenda kutia kwenye mafuta, anasema inakuwa mafuta ni bora zaidi kuliko mafuta mengineyo. Hayo ndio alikuwa mapenzi ya Ummu Sulaim. Anas ibn Malik alikuwa ana kinywele chake kimezidi, basi Abu Talha akamwambia mkewe Ummu Sulaim, mukata. Ummu Sulaim akamwambia simkate kwa sababu anagusa Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya kichwa cha mwanangu, kwa hiyo sikati, sipunguzi, siondoi. Yani alikuwa anaathirika na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja kwa sababu amemwamini kidhati. Ummu Sulaim radhiallahu anha, mmoja katika mambo makubwa aliyoyafanya ni kwamba na yeye alishiriki kupigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ummu Sulaim alishiriki katika vita vya Uhud. Ummu Sulaim alishiriki katika vita vya Hunain, na katika vita vya Hunain Ummu Sulaim alichukua khinjar, alichukua kisu. Basi kile kisu akakiona mumewe Abu Talha, akamwambia, ya Rasulullah, hadhihi Ummu Sulaim wa ma'aha khinjar, mwangalie huyu Ummu Sulaim, huyo hapa ana kisu na yeye ana jisu kubwa, kachukua, anaenda kwenye vita vya Hunain. Vitani kule kama ilivyokuwa kwenye vita vya Uhud, anafunga majeraha ya wale wano Pigana, wanaojeruhiwa Waislamu wanafunga majeraha na wasaidia zile huduma ndogo ndogo. Kwa hiyo wao wanakaa pembeni wanawake. Sasa na yeye Ummu Sulaim alishiriki katika kupigania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi Mtume alipomuona Ummu Sulaim katika vita vya Hunain amechukua jisu, akamuuliza ma hadha ya Umma Sulaim, hiki ni nini Umma Sulaim? Basi akajibu Ummu Sulaim akasema, khinjar ittakhadhtuhu hatta idha dana minni ahadun min almushrikina baqartu batnahu. Anasema hii khinjar, jisu hili mwenyewe nimejitengenezea vizuri, nimekiandaa hiki ili ikija ikatokezea yoyote katika mshirikina akanisogelea tu, basi namchoma ili jisu tumbo lake, namchoma ile ambalini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akacheka, pamoja na Abu Talha wakacheka, wakaona sira, unafikiri rahisi hivyo? Si rahisi kumpata mshirikina wa kiume ukaweze kumchoma jisu, lakini wakaona wamwachie, maanake anaonyesha ile himma ya kuipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wanawake wa Kiislamu tunawahusia wawe na juhudi. Hivi sasa wamezidi wanawake wa Kiislamu kuupuuza Uislamu, kupuuza Qur'ani na Sunna. Hawana habari kabisa, wanawake hawafahamu chochote. Kila jambo wao wanaongozwa, hawafahamu kitu wala hawataki kabisa kusoma dini. Na ndo hapo tunapoona wanaposoma tu mambo mengineyo katika fani zao za kidunia, tunaona wanakosa nidhamu na inakuwa hawapo katika utaratibu wa Kiislamu, na wanaona kama Uislamu ni mzigo kwa sababu hawajajifunza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa lazima wanawake wa Kiislamu wawe mstari wa mbele kuitetea dini ya Allah, kuwafundisha wasiokuwa Waislamu ni nini Uislamu, kuifundisha jamii sheria za Kiislamu na wao kujifunza wao, halafu kuzifundisha ili watu waelewe na wanawake wenzao waelewe, ili wapatikane wanawake ambao watawafundisha wanawake wenzao. Sio wanaume ndio wafundishe wanawake. Vizuri zaidi wanawake ndio wafundishe wanawake wenzao, wawekee mihadhara, wawasomeshe, ipatikane na ule uhuru wa wanawake kuwaweza kuwauliza wanawake wenzao lile ambalo linawakwaza. Lakini tukiishi hivi tu akiwa wanawake ndo anazembea zembea, la basi wengi katika wanawake watakuwa wanaishi katika taratibu ambazo hazikubaliki katika Uislamu na mwisho wake wataingia katika hasara. Ndugu zangu Waislamu, moja katika mambo makubwa katika historia ya huyu tunayemueleza Ummu Sulaim radhiallahu anha ni kwamba yeye alibashiriwa pepo na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, dakhaltu janna fasami'tu fiha khashafa, niliingia peponi nikasikia milio ya nyayo, nikauliza ma hadha, nikauliza man hadha, huyu nani? Nikaambiwa hadhihi Ummu Sulaim ambaye ni Ghumaisa bint Milhan. Kwa hiyo anasikika nyayo zake mbinguni wakati yeye mwenyewe yuko duniani, anasikika nyayo zake peponi. Kwa hiyo alipata bishara ya moja kwa moja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume hatamki tu, ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, hatamki tu kwa matamanio yake, la, kila anachotamka basi ni sahihi. Kwa hiyo anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba nimesikia nyayo za Ummu Sulaim ikiwa peponi, na maana huyu ni katika wanawake wa peponi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, katika mambo ya kujifunza kupitia maisha na historia ya mwanamke huyu ambaye ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo la kwanza katika mengi tuliyoyataja kwa mukhtasar ni kwamba suala la kuikubali na kuipokea dini kikamilifu, suala la kutokuwa na tamaa na katika masala ya ndoa kwenye mahari, kama tulivyoeleza kwamba Ummu Sulaim aliolewa kwa mahari yake ni kule kusilimu kwa Abu Talha, na mpaka watu wa Madina pale wakawa wanasema masami'na bimra'atin qattu kanat akrama mahra min Ummi Sulaim idh kanat mahruha alislam, sisi hatujawahipo kusikia mwanamke mwenye mahari ya heshima na mahari mepesi kuliko Ummu Sulaim. Mahari yake ni Uislamu tu. Sasa na wanawake nao waache tamaa, mahari hayakusaidii chochote. Hata ukiolewa kwa milioni 10 haikusaidii chochote. Unaweza ukafika ndani ya ndoa ukapata mateso.
Muombe Allah akujalie mume aliyekuwa bora, lakini fanya wepesi wa mahari ili upate baraka katika ndoa yako, kwa sababu hivyo ndivyo alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndoa inavyokuwa na mahari mepesi yaliyokuwa sio ghali, ndio ndoa ambayo inabarikiwa. Mwanamke ambaye ataolewa kwa mahari yasiyokuwa ghali ni mwanamke ambaye atabarikiwa katika ndoa yake. Lakini akataka ufahari na mahari ghali, magari ndo mahari hayo yawe, basi sunna na baraka inapungua, na huenda akawa mtu anafuata hivyo ili asifiwe, apate fahari, apate maisha mazuri ya duniani tu, yeye hafikirii masala ya akhera na nini. Kwa hiyo suala la mahari, suala la kuipokea dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kikamilifu, suala la kuitetea dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, suala la kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa dhati, haya ni mambo ambayo tunajifunza kupitia maisha ya Ummu Sulaim Ghumaisa bintu Milhan, ambaye ni sahaba mwanamke, lakini mpaka leo vitabu vinamnukuu, historia inamnukuu kama ni mwanamke shujaa ambaye ameutetea Uislamu na mwanamke ambaye ametoa mafunzo makubwa katika ulimwengu wa Kiislamu. Kwa hiyo ni lazima na wanawake wengine waige mfano wa mwanamke huyu ili wapate na wao kufanikiwa, kwa sababu Mtume ameshasema na ameshaweka wazi kwamba wanawake wataingia wengi. Ameona wengi wanawake Mtume sallallahu alaihi wasallam motoni. Kwa nini mtu akisikia hasa mwanamke hadithi kama hii ya kwamba wao wako wengi motoni asishtuke na kuanza kumwomba Allah, kufanya juhudi ili asije akatumbukia na yeye huko motoni? Kwa ndugu zangu, ni lazima tufanye juhudi na tufuate yale maamrisho yote na taratibu ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea. Kwa mukhtasar, inatosha kueleza maisha ya Ummu Sulaim, na haya sio machache bali ni mazito na ni mengi. Muhimu ni kuyafanyia kazi, na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe katika kuyafanyia kazi yale yote tunayojifunza kupitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wema waliotangulia. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.